Yes, alafu atakuja kukuchamba. So the thing is, watu wa invent new things. Isikuwe ni leo tukifua tunafua. Hapana, leo tukifua, kesho tunapika chapati na machine na gadget. Tukitoka hapo kwa chapati tunauliza Alexa, Alexa leo tunanunua nini? Ama tunafinya fridge, tunauliza fridge, which food is in the market today? Things like that, new things. We do not want boring content hapa. Eh? Alafu wololo yai. Wololo, wololo. Here in Europe, let me show you.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Single na gospel.
Haya, sasa kenye iko hapa, hii ndoa yetu, kuna watu wengine hawajafurahia hii ndoa, walikuwa wanadhani ni jokes na wakaona hii kitu imeenda an extent of seriousness. Sawa?
Ehe.
So mnikome. Mimi ndio mnichukue juu mimi ndio I'm the cause. Hii matukio yangu ndio mnataka. Kama mnataka matukio yangu mnichukue mnipeleke kwa hiyo point.
No. I don't care hata kama ananisuka. Sasa mimi nimeshawaambia, mimi hata kama nimewekwa hata kama sijawekwa, I'm the house boy, mimi sitakataa. But mimi nilimove on na maisha. Ni nini inawasumbua?
Penda
Wanaume wengine at least mkae naye.
I'm clapping for you. Kupendwa, kupenda na kwanza kuna kupendwa na kupenda, kupendana nyinyi wawili.
Wewe pendaneni hata kama mnafukuzana.
Eh, kusafisha nyumba hata bafu mocho mwende kusafisha mwingie hata kwa toilet mtumbukie huko mkisafishanga mkienda.
Yenu. Ni nyumba yenyu.
Ni nyumba yenu na mko kwenu. Thank you, Eva.
Hiyo ni nyumba yenyu. Mwenye amekuja third party ni mwenye anawataka maneno.
Na ni mapenzi yenu, na ni mapenzi yenu.
Whoever is coming threatening to me is somebody who has problem.
Guys, namba ndio hiyo hapo.
As long as mtu ameona kwa gate imeandikwa umbwa hatari hapa, wewe unabeba masikio yako na vitu zako unajipeleka huko, umbwa ikuume, kuje kupeleka
Evans, naomba niwaambie moja. Nani ni mbwa akasema kwa hiyo nyumba they don't have a dog. Mbwa kwa hiyo nyumba. Nani
kuja. Hii nyumba iko na warning na wanapeana warning kila siku. Imeandikwa hatari fenced na waya ya hatari. Wewe unaenda unaingia ndani, unataka kuinvestigate ni nini inafanyika kwa hii umbwa kwa hii nyumba, utaumwa na ukiumwa, wacha kuenda kuita polisi please.
Ama anasema this man will not court me free. Si alinidinya nilimuweka, lazima nilipe. Hizo ndio sasa najua ziko kwa akili yao. Nasema ati huyu mwanaume alinidinya na anataka kuniacha hivi, simuachi, sijapona. Hata mi nilifanya hivyo, by the way, I did that. Ndio ni heal, ndio ni heal. Nilienda mpaka police station. I think it's the same thing.
Oh, by the way, kitu yenye umefanyia mwenziwe ndio inakufanyikia saa hii wewe pia nawe.
Nakumbuka ni Wana heal. Kuheal ni tu kunipeleka station, hiyo ndio kuheal. Mpaka nione bwanangu simuachi, mi nawambia siachi bwana yangu na hii nyumba yangu sina nao station.
Prudence, umekazana na mtu na hakuna hata mwenye anakufollow.
Mungu
Wacha ni mute.
Oh my God, si ndo utakuja kuniua.
Junior here in my tummy, whether you like it or not, I say unless you kill me, that is I will be out of the picture. But if I'm still alive, I will still be seen. Now makarau mnanitafuta, I will never change. Hata unipeleke, that is me.
Jesus name.
I can never change to be someone. That is me.
Guys, chezeni na live goal hapo juu, kuna Galaxy hapo juu.
Use this English, you cannot pretend to be someone else. You are real.
Yes, I can never. I am Cindy Babe. That is me. Yenye nikipretend I feel I'm not okay, guys. If I feel I.
Pretend to do something that I don't I am feeling that I am not in the world. I am not in the world. Hii ndoa yangu hata tupeleke station. Bwanangu hata usiku sikuwa namtaka, alinibembeleza.
Oh, tunapenda kubembeleza wanawake. Oh.
Aliniambia, "Babe, nipe, babe, nipe." Nilisikia vizuri.
Hapana, ni wewe ulisema akupe. Si tuliona hiyo video, ni wewe ulisema akupe.
Sasa hiyo masaa yenye mlikuwa mnanikujia na polisi ilikuwa saa 11. Tulikuwa tunapeana kwa bed.
Evans, hiyo video hujaiona? Evans.
Bed ilikuwa inafanya bubu.
Wewe Koku.
Wewe ukijistress,
Si kuna video yeye alikuwa anaomba baby ampe na sasa anamsingizia. Hapana.
unajistress na Cindy na mimi niko bedroom. Mnabisha mlango na makarao. You are running mad because of me. But mimi nakula
That's how
Yeye alimwambia baby nipe.
enjoy.
Si niliona.
Wewe Koku ulikuwa kwa Big Daddy.
Nilikuwa kwa Big Daddy hata, lakini si niliona yeye ndo alikuwa akiomba baby nipe. Huyu anasema sikupei. Baby nishike.
We nawe. We pia tafuta baby. Baby wengine ndio hao wanauza.
Hapa tunaongea tunyooke. Wewe ni nani? Wewe si ni bebi wangu. Niko na wewe. Niko kwa bebi wangu, si niko kwa bebi wangu. Kila mtu ashike bebi wake. Excuse me. Damn glad. Kila mtu amshike wa kwake. Mimi niko kwa Evans. Huyo ndo bwana peke yake kwa hii mitandao nimeshawahi kutongoza. Mungu anajua. Evans, Mungu anaweza kushuhudia. Wewe peke yako ndo nitongoza. Sijawahi na sitowahi. Why? Because I am me. Huyu ndo nishatongoza na nampenda pia. Wakani block kwenye account ikasema Mungu tutajikuta. Mungu anayetupangia, si binadamu anaopangua. I'm here. Wale mlini block, mnajikuta wapi now? Next. Kila mtu ashike wapi? Sio marisasi, ni lipstick natafuta tu kunyoosha mdomo. Baby sasa Evans, unaona mwenzio anavyosafisha, sijui kwenye nyumba yangu utaweza hiyo kitu.
Shukuru vitu vingine.
Hebu mtu Evans, learn from your brother-in-law. Na nyumba yangu ni safi.
Maana huo na zile kunguni zimerudi lini?
Niende maziwa, mi nataka maziwa.
Oh my God, kanga inasumbua. Oh my gosh.
Namtumia, si niko na namba
Hizi mimba zote zingekuwepo wanaume Kenya. Hivi si ni mimba ni miezi mingapi babe?
3 weeks.
3 weeks na una behave hivi na haijafika hata 9 months. Mungu nifundishe kunyamaza.
Joy ameenda wapi?
Wewe nimejaribu
Drama imeisha.
Eh?
Halo?
Eh, drama imeisha.
Na ya Kaswende?
Drama imeisha.
Na Kaswende family
Kaswende wameend life.
walikuwa wanaongea nini?
Wako holiday. Wako vacation mahali. So walikuwa wanaoneshana vile kunakaa.
Ah, na hiyo drama ingine nilikuwa ninaoda gari.
Na bwana hataki bibi waingie live.
Nilikuwa naoda gari mapema ndio siku ya kusafiri.
Oh,
Unajua nasafiri Easter holiday kwenda kuchukua vitu zangu.
okay.
So nimeshaoda gari, nimeshaoda gari mapema mapema.
Yeah. Hivyo ndio poa.
Aya, hiyo drama ingine imeisha aje? Hiyo ya kina Cindy.
Ah, sahi wanapiga stori zao bonoko bonoko za bwana.
Okay,
Amesema wampeleke mbele kizuri.
wacha tukapike uji sisi tukiserereka na
Haya, kuja big screen tuone.
stori za watu wengine. Nimeshaoda gari, at least I've done something.
Kuja big screen. Yeah.
Nimeoda gari. Hiyo ndio achievement niko nayo kwa sasa. Ili niende nikachukue hizo vitu zangu ili nifunge funge hii nyumba yangu iishe.
Yeah.
Si ndio? Ama
Yeah.
nifunge kila kitu hii nini hii kupanga panga nyumba ituondokee. Kila wakati niko kwa kamera ninapanga.
Kwani itapangwa mpaka lini nyumba?
Alafu at least zikae pahali pamoja.
Yeah, na tufanye hii kazi iishe ili tuanze kucopy content za watu. Tucopy content.
Eh,
Competition ya kucopy content. Sasa bwana nitatoa wapi? Pia mimi nianze kupigana na bwana kwa kamera. Nitatoa wapi?
tutatafuta tu hii TikTok. Tutatafuta tu hii TikTok. Wewe bwana mgani ako hii TikTok anaweza kutosha. Eh, naona unaweza ai, lakini huyo hapana, huyo haezi.
Mgani? Ule wa kuandika kinene?
Ah ah. Lakini unaweza rhyme na Kolo.
Eh, ule Kolo vile amestunya.
Juu pia naona saa hii anapenda kuvaa.
Hata una haya. Kolo astunye tu kwa matako yangu. Hauna haya.
Guys, nimechoma. Nimechoma. Aki guys, niko na homa na mtap tap the screen, namba ndio hii hapo kwa screen. Oh we guys, aki munisamehe. Eh, Sikolo ako na bibi. Guy, nimechoma. Namba ndio hii hapo kwa screen. Sasa tunaweza mpea nani? Tunaweza mpea nani?
Ati?
Sasa kama huyo naona huyo anaweza kakutengenezea udi, unaona? Juu naona pia unapenda maudi.
Kolo ni mtoto mdogo kwangu wewe. Acha ujinga. Ule Kolo vile anapenda udaku ama unasema Kolo mgani? Ule anapenda udaku.
Sikolo tu mmoja. Eh,
Anaongea kama mama.
Collins Omondi.
Ati Papa Wemba.
Kuna mtu anasema tukutafutie Papa Wemba
Lundi. Papa Wemba vile ni mpole, si nitamgonga avunjike huko meno.
ama tukupee Dr.
Presda.
Nyako.
Presda.
Kupee Dr. Nyako
Dibla.
ama D Black ule wa US.
Eh. Mnataka kuua Papa Wemba yao. Sasa drama zimeisha.
Eh, drama zimeisha.
Adieri ai yawa. Zimeishaje mapema drama?
Drama imeisha. Tunangojea sasa tuone tutaenda polisi ama
Mm.
Na msisahau amesema mkienda polisi, left hand ya bwana, right hand ya bibi, tunaenda wote.
Tidi Black ako sawa. Vile amestunya. Diblack amestunya. Mimi ninaogopa makende strong. Hebu mnitreat kama baby girl siku hizi. Kwanza mimi niko na covenant na God. Naenda wapi na Bwana? Bwana wa TikTok.
Sasa watu tutakupea nani? Hakuna.
Hata staki.
Juu wote wenye wako hii TikTok wanaenda gym.
Lakini hiyo mchezo usituachie tu majenzi. Sisi wamama wakongwe tubaki tu hapa kwa matusi, kutukana mpaka wakufi. Nimependa vile sahi TikTok Kenya imechukua another direction. TikTok Kenya, you have taken a very good direction.
Eh?
Hii ya majenzi hii imeweza.
Hii ya mabwana.
Ah, imeweza.
I am very proud of my Gen Zs. Hii content imeweza.
Hiyo mabwana iko sawa.
Niliona Obina. Obina ana bleach. Ana bleach ule.
Obina mgani?
Ana bleach. Si huyo mmoja huyo wewe.
Eh.
Ana bleach eh?
Au jinsi hizi tunafanya mkorogo.
Ana bleach.
Wanasema ni filter.
Dema bleach, dema bleach, dema bleach. Dema bleach, dema bleach, dema bleach. Sasa Joy,
Eh?
umesikia
Eh.
vile kumeenda?
Eh, tumesikia.
We umesikia nini?
Mimi nimesikia mwachane na makende ya wenyewe.
Jamria. Umesikia nini Jamriambo? Jamriambo koth biro goyi koth ochopo. Jamriambo koth biro goyi. Nimehaya gari, si nimefurahi. Nifanye hiyo safari ya kuleta vitu iniondoke. Eve ako hapo ama ameenda?
Ako.
Eve.
If Angel ama amelala.
Eve.
Team Tapas twende nalo, twende nalo. Tunataka tupige uji. Tupike kahuji.
Nilisema watu wavae gloves wakiosha vyombo. Gloves ndio hizi za kuosha vyombo.
Na wakipika wanavaa nini? Gauni ya kupika inaitwangu aje?
Uniform ya jikoni.
Eh, uniform. Tunataka tupike kauchi guys, uji. Na namba yetu ndio hiyo hapo kwa screen.
Jamriambo koth biro goyi koth ochopo. Jamriambo koth biro goyi koth ochopo. Hiyo drama imeisha
Eh.
na vile ilikuwa tamu. Ama bwana anaogopa kushikwa,
Ah, hujasikia bwana amesema yeye ndio mwenye hiyo tatizo, mmushike yeye.
yeye ndio mwenye problem.
Eh.
Yeah, it's high time bwana pia top up hiyo game. Tumechoka. Sasa mguu ya hii kitu iko wapi? Mguu ya hii microphone yangu
Si penye umetoa tu hizo vitu ndio penye mguu iko.
hakuna. Sijui hao watu walipaka vitu zangu aje. Onge mguu ya hii kitu onge.
Utaipata tu.
Tappers, thank you. Thank you for the taps.
Ama ndio hii, Joy. Nafikiri ni.
Eh?
Could it be this one?
I think so.
Hebu nijaribu.
Yeah, ni hiyo. Ni hiyo.
Haya, BBC? BBC?
Ready. BBC is already connected.
Mbona haishiki? Haishiki? Kaput. Yeah. It's kaput.
Sio ni kama unataka kuipandisha ikue ndefu.
Yeah, haishiki. Ah, imeshika. Haijaribika. Wacheni nipike uji ya watu.
Pika uji.
Hivyo ndio nilikuwa watu wananiharasingi na polisi. If you become famous on TikTok, you will be harassed. Cindy atazoea tu. Watu waliniana.
Uzuri ni ako ploti yenye milango unaenda na lift ama uende na stair.
Eh?
Sasa hujui unaenda mlango gani kama hujui the correct door. Yeye akikuonea kwa kamera aone ule ni nani anakuja.
Ah.
So umesikia akisema akikuona tu ni nani, yeye anarudi kulala.
But why are people doing that?
Kuzunguke uchoke. Eh?
Kwa nini watu wanafanya hivyo?
Asifu hawa watusiani, hao ni wazuri mbele ya Mungu. Thank you for the gift. Guys, kuna galaxy hapo juu mnaweza tucheza nayo.
Chezeni na Galaxy tununue fridge. Eve ameenda.
Eve ameanga, I think ameangushwa na network. Na mbona kunguni inapenda ile nyumba kila wakati kunguni we?
Kunguni huwa haina sign poa ikikupenda hivyo. Kunguni ni sign ya umaskini.
Yeah.
Si poa. Kunguni ni sign ya umaskini. Kunguni zimefuata Cindy kwa ile nyumba yake.
Yes, tena uoni wana spray kwa viti.
That is not a good sign. That is not a good sign for her.
Ni umaskini ama tena uchafu?
Umaskini. Kunguni iko na sign mbaya sana. Ama tu ni content.
Eh?
Mnacheza na Cindy. Cindy can do anything. Hmm? She can do anything. Mtasema mimi niko na wivu. Hebu acha ninyamaze. Wacha nipike uji yangu polepole nikunywe. Ile nyako atasema ndio itaenda. Umaskini na kisirani.
Ndio watarekodi hiyo.
Kunguni si poa.
Halafu iko kwa kiti sitting room we.
Hmm?
Halafu ziko kwa kiti. But pia zinalingana na wood yenye imetengenezewa hiyo kiti.
I think inaweza kuwa tu ni content. Kunguni haiwezi kuwa hivyo kwa mtu. I think tu ni content. Na ukicheza na content hivyo, ile siku zitakutembelea hata huwezi amini.
Kunguni si mchezo na sio kitu ya kuchezwa nayo. Kama wanajifanya na sio kweli, ile siku zitakuja wataitana. Wacha nikunywe uji.
Jue
Eh?
hebu tushughulike na ya kwetu. Guys, namba ndio hiyo hapo.
Drama zote zimeisha.
Eh, zimeisha.
Sasa nini inaendelea?
Hakuna, ndio natafuta nione analyzers wanafanya nini.
Haki natamani chapati, chapati na ndengu, chapati na maragwe. Sijui kama nilibeba maragwe kutoka Kenya. I think niko na maragwe mahali.
Kulikuwa na maharagwe.
Eh, nilibeba.
Yeah. Kulikuwa na yellow beans.
Ziko tu mahali.
Tulipikanga githeri once. Tulipikanga githeri once.
Ziko tu mahali. Hiyo second nini? Hiyo safari tunaenda, I think nitazipata. I am happy you are back. Thank you.
Life goal iko hapo juu guys, alafu namba iko kwa screen. 50 bob mia, tunasema thank you.
Moto inachoma na kupenda nyako.
Na kale kafani kenye tuli kale kafani kakupuliza ukikula kalienda wapi?
Eh?
Kale kafani kakupuliza
Hizo zote ziko kwa container.
Ah.
Container bado iko na vitu mob.
But inaweza kaa one trip.
Ni trip moja. Trip moja. Yes. Alafu watakuja kukuchamba. So the thing is, watu wa invent new things. Isikuwe ni leo tukifua tunafua. Hapana, leo tukifua, kesho tunapika chapati na machine na gadget. Tukitoka hapo kwa chapati tunauliza Alexa, Alexa leo tunanunua nini? Ama tunafinya fridge, tunauliza fridge, which food is in the market today? Things like that, you know, new things. We do not want boring content hapa. Eh? Alafu wololo yai. Wololo, wololo. Here in Europe, let me show you. Enchanaga Europe. Enchanaga Europe inatieno. Eh? Let me show you how things are done in Europe. Look, we wash with tennis balls. We don't just wash. Ndio nilisema hamtawezana na hii competition. Eh? Now, I want to dry my clothes. In Europe, we dry clothes with tennis ball. Tennis balls. Yes. Ndio niliwaambia hii competition itashika moto, hamtawezana. Shukeni kwa hiyo gari. Eh? Yes, we dry clothes with Mnaona ni michezo. Sio michezo guys. Hmm?
Kujeni tufue, kujeni tufue. Bas. Koro mano ni Europe. Ukishasikia harufu ya tennis ball. We are drying clothes. Si muta sweat. Si you are going to sweat. Hiyo si mayai, tennis balls. We are going to dry our clothes. Ati, my house. I take you where? Where do you want to see? Acha nicheke pole pole. Hapa mbele ni kumoto. In front here. Wacheni tuweke closet. A walking one. White. Interior design. I'm sorry. Anyway, guys, let the best player win. Sawa. Wacheni ni dry manguo zangu. We are drying. Mtaona vile zina fly. The tennis balls. No. No. We are drying clothes with tennis ball. Mnaziona? Yes. Now you have just landed in Europe. Sawa. Thank you very much. Yes. Yeah, we are drying clothes with tennis ball. Yeah, zina dry hivyo. So let us wash number 2. Ndio niliwaambia hatuwezi compete guys. Kila mtu afanye tu mambo yake. Tukijiweka hapa tuta compete. Kuna watu watashikwa na headache for no reason. Na vile mi wangaradhi ninunue vitu juu ya content. Na running a gadget haijakuja asubuhi. Tukimbie. We run in the morning. Wacha ni pause. Guys, in Europe mko watu wangapi hapa? 1900.
In Europe. Hatupimi sabuni ya kufua. Sawa, hatupimi. Huku tunamwaga kiwango cha kadiri yako. Sasa unapima ya nini? Mpaka saa ngapi? Yawa. Wash. Hatupimi sabuni. Sawa. Tuvae gown. Gown ya kuingia kwa bathtub. Tuvae gown. Gown should be white. Always. Always. Gown should be white. Always. Nataka kuoga. Ati umebana. Guys, I'm sorry. Kwa wale wana feel nimewachokoza, I am sorry. It is just content. Hey, kitu inapiga kelele. Ngoja nimalize content. Let me pause all my gadgets. They are making noise. Wacha niongee na nyinyi kwanza ndio zi continue. Sawa? I've paused them both. They are on pause. They are waiting for me. If I finish talking, then they can continue. Zinapiga kelele. Sasa, guys, content is just content. There is nothing serious about everything mtu anafanya online. Msiende museme Nyako amesema hivi hivi. Niliwawachia 7 months. Mukajua mwenye hiyo mwenye zizi ameenda arudi tena, mumenikata mguu. Then you started imitating everything I was doing. Oh yes, it was beautiful when I was not there. Now I am back. And I'm going to do the same things that you guys have copy-pasted. The difference is who is going to do it better. Eh? Mimi si mnajua mimi content yangu angani ninafanya is do, do and talk. I do, ninafanya na ninaongea. So that is what makes the difference between me and the copycats. Copycats, they are not content creators. They are not. They are just, yes, I saw somebody doing this, hata mimi nataka kufanya hivyo hivyo. And that is why I am back, sio kwa ubaya. Na ninasema, kama ulicopy my content, if you copied it, and you know deep down your heart, you have copied Atieno. Eh? Hata kuvaa glasses. Every time we change, kuwa ready. Juu mimi niko na 100 pairs of this bullshit. Yes. Na ninaweza vaa blue na mpaka glasses. You are changing every day. Twende nalo. Twende nalo mpaka pale kwa kutandika kitanda. I'm going to order bed sheets from IKEA purposefully for content. Tunataka kukanyagana kwa hii TikTok. Hakuna vile mta I said, sisi, we are drying clothes with tennis ball. Yes. Na hatupimi sabuni ya kufua. Yes. Na tukimaliza na hiyo ujinga, the strength of a woman.
Ne, sio jokes. Gigi go koko. Nizipaus. Wacha nizipaus. Masini gigo koko manade. Guys, gini dhi bedo matek mbele ka because ne ane gigi be un go, ang'e ni un go, lakini mtu hawezi kujitolea. Kae wan gi glückliche outside, yani you take shower na sabuni according to the mood of the occasion. Yes. Koro ma iluongo ni glückliche outside when you are happy vile sa achiel. That is one. Two, hii tunatumia wakati gani? Ukiwa na stress. Tena imeandikwa kubwa. Ukiwa na stress. Saa zile umeshikwa na stress, umetoka job, hii ndio sabuni unatumia. Kama umecopy content, please up your game. Juu tuko aste aste. Ero. My muscle and Entspannung. Kama umetembea, umesikia mguu your muscles are tired, you have walked the whole day, ama you went for a bicycle ride, ukapanda milima na mabonde, muscles. Hii ina relax muscles. It will depend with your mood. Nilisema kama umeiba content, we are ginene. We are tuko hapa nganga. Tukitoka hapo tuko kwa sauna Aufguss Kräuter. Mae inakufanya you feel like you are in a sauna. Iko na mpaka hiyo harufu ya sauna. The people who have visited sauna. We have saunas in Kenya. Zile manyumba huwa kuna joto mingi, unaingia una sweat kama uko na boyfriend anafanana na Ubina, you end up looking for that guy juu haumuoni, juu taa huwa inazimwa huko ndani, eh? Niliona Ubina ana bleach, ameanza kukua, hapa ni brown, hapa ni black, nikamzoom nikasema, ah, is this guy bleaching? Ah? Tukitoka hapo tunaingia hapa kwa mangawa ma aroma Traumschon mit Lavendelduft Entspannung. Mano iluongo ni relaxing mood. Lavender iko na nini, iko na harufu ya lavender, and you can dream. You can just enter the bathtub and sleep and dream that you are in a different world. Yes, kama umeiba content, I'm telling you it is going to be tough. It is either mulegeze hizo kamba ama tuende nalo. Juu pale kwa jikoni pia kuna kubreathe. Juu niko na uniform, niko na chef uniform. Makochopo kar tedo kanyo to be okane tugo. So guys, tighten your belts. Simuliba content. Tighten your belts. Hakuna huruma. Kuna kubembeleza punda kwa mteremko. Unasukuma punda anaanguka huko. So the last one ni ngawa Tesori. Schwarze yake na ngoa ngoa. Hii mtaelewa kweli. Ma en Tesori. I cannot translate. It is a Tesori ring. Schwarze Rose aromatische Creme Douche. Shower cream. This is just shower cream, but it is aromatic. I don't know what color it is. It's cream. Yes. And I think, yeah, iko na harufu. Iko na harufu tamu. Inanuka caramel. Yes. So guys, when we are talking of gowns in the morning or in the afternoon or in the evening, kama sahi, we are known for putting on gowns, and I want to put on mine. I have gowns.
But I'm going to put one that huwa mnaona kila siku. Lakini nikikasirika, I will line all of them up, all my gowns. Yeah, because unajua mtu akiomoka, unaomokanga upande zote, bafu, jikoni, nini nini, balcon, kwa gate kuna gari hapo, everything is in its order. Sawa sawa. Bathrobe, ero, whatever you call it, bathroom roll. And then we will have a competition of towels. Tukitoka kwa towels, tunaingia kwa competition ya masuruali. Tunataka kuona vile watu wanapanganga suruali na unazipanga wapi, na which pant is for when and when. Mimi ile nilinyonganga nayo nilipatwanga off guard juu kuna masuruali za kunyonga. Mtu ananyonganga na thong, kinembe inabaki side moja hivi. Mi kinembe yangu haiwezi cover nini, kinembe yangu is too big for a thong, so side moja itabaki hivi kama inachungulia one side. So mimi hiyo puma mnaonaga nilishikwa off guard, I was not ready. Sijui nilikuwa na fix fix utu tu vitu twangu, nikamwambia hebu enda unionyeshe kuma. I just went and showed. By the way, hiyo video haionyeshangi ni kama nilikuwa ready. Juu ningekuwa naked. Nilikuwa full full mpaka nimefunga ginene headscarf, nimefunga kila kitu. Sibu mtu alikuwa anataka kuona tu kuma. Nikaenda nikamuonyesha, mimi nikaenda zangu. I didn't know it was that serious. It was going to land online. And by the way, ilinisaidia sana juu ningejitayarisha hiyo kitu ingekuwa noma. Hiyo kinembe ingewakata macho ikawakata, hata mungeiwatch. Hata I could have not made it to the ginene. Yes, so it's better that way. So we are saying hii content hivyo vile tumeianza, juu mwenye content amerudi, itabidi watu wa up their ginene, their bullshit. Everyone is going to up everything they have been doing. Sawa. Alafu zile vikombe nimewaona mnakunywa nazo juice. Hizo vikombe niliona zinauzwa shilingi 2 hapa kwetu kwa supermarket. Nitawaonyesha, mnikumbushe on Monday. Hizo vikombe refu refu mnatumia sijui kunywa hapa. Hizo vikombe ni za gym. Hizo vikombe ni za kumix nini? Au watu wako na muscle kwa gym. Nitawaonyesha. Kwanza nilitaka kubuy hizo vikombe nikazisoma nikasema ai, hizi ndio zile vitu naonanga kwa TikTok. Ati mtu amebeba hivi kikombe iko na kumbe ni vitu za gym na ni 2 bob. 2 euro. Hizo vikombe ni za gym. Protein shake. Genau, richtig. Hizo vikombe ni za kushake protein kwa gym. Nitawaonyesha Monday, mnikumbushe. Content competition is back. Si watu wanaongeza chumvi kwa hii TikTok mpaka mtu anawatch anajichukia. Inaitwa fake it until you make it. Guys, kwa wale huwa wana feel vibaya, I'm here to make you feel normal. I'm here to make you feel it is okay. Tutakuwa tu hapo sisi sote. Juu kuna doido ingine. No. Hata Beki alikuwa anaringanga. Beki ako wapi? Nani alipeleka Beki Dubai? Ambieni Beki arudi Kenya. Beki is stuck in Dubai. Mwambieni arudi. I miss Becky. I miss the Becky in Kenya, not in Dubai. I miss that girl na zile vibe zake za Kenya. Jamani, hebu mumconvince arudi Kenya. Yeah, mconvincini. Mwambieni nini? Nyota yake iko Kenya. Guys, unaweza fuata kitu, kumbe nyota yako haiko huko. Si mnaniona? Hamburg rejected me even before I entered. Hamburg told me, you are not welcomed, go back. Toka. Go back. Guys, Zingine unatoroka nyota na umeiacha tu hapo hapo. Ati unakimbiza nyota. Wapi? Convincini Becky arudi Kenya. Hiyo nyota yake irudi. I miss her. I miss Becky. She was a vibe. Ama Becky was a vibe. I don't know. I miss her. And you know what? She was naturally a vibe. She was not forcing it. Kuna watu wao wanaforce hapa content. Unaona tu yenyewe huu ni shamba. Ah, huyu hajaiona kitu. Huyu ameshtuka. Becky alijifunza English. Mimi nimepata Becky akiongea English kwa TikTok. And by the way, it was not forced. It was her passion to be what she was. And you know what? She was not forcing it. It was natural. We miss those natural talents. I swear. I miss. Kuna zile hapana. Si ndio? Ama class. Violence. Violence, violence kidogo. Anyway, I want to start my machines because I want to ginene. I want to take a ginene, a bath. So can I please restart my machines so that I can take a bath? Can I please dry my things with tennis balls? And then I settle for a warm ginene, a warm bath. Pressure decreases. Alafu sabuni ya kufua ipimwagi. Kama uko na do unamwaga tu yawa. Sabuni luoko bipimo jowadu. Aneno ka ji pimo pi sabun luoko mawacho ni aol yawa. I'm tired. Nyi watu kwaherini. Well, let me restart my machines. Watu wa kuiba content hamuna bahati. Guys, let me take a shower. Tuonaneni kesho. Sawa? Ninawapenda. Ati msiende. Nataka kuoga. I want to take a shower. Kwaherini.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.